Sasa nasema jamani, nisaidie bonane, mniletee hela ninunue mboga, mchele ninao ndani, mimi sina mtoto, sina mimi, nakuwaga ni hivi tu. Mimi hapa nimeshukuru, nashukuru kuja kunioji, nitakula nini kubonane tena hapa nimeshukuru. Mimi nikiwa hapa kwangu hata niko hivi wanaona mimi tena ndo nakuwa sombe, mimi Yanga na Simba, mimi mfupi kuliko kuja warefu, hakuna wafupi kuliko kuja wafupi, hakuna warefu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy Wakshua. Na leo nimeona sio mbaya tuweze kumaliza siku bila kupiga story na bibi yangu ambaye mnamuona mbele ya skrini za Sadi TV. Nikaona sio mbaya aweze kutuambia kile ambacho uko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Kama ni moja kati ya mtu ambaye anafuatilia mambo ya kempu, basi shamra shamra za kuelekea mwaka mpya unazidi kuziona zinavyozidi kubamba moto. Kwa hiyo nina mengi ya kuongea naye kuhusiana na siku ya Bonane. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Mimi ni Entertainment Reporter Blue Boy Akishua Bell Camera, niko na Chaxi za asubuhi kwanza.
Salama, nimeamka juko.
Si tuko salama, labda nyinyi.
Na mimi niko salama kidogo.
Na uko salama kidogo. Ukisema salama kidogo unakuwa unatuacha nje ya panda. Kwa nini isikuwe salama salama tu, isikuwe kidogo?
Sawa, niko salama.
Uko salama. Naona unaringa.
Nalinga kabisa.
Hebu kwanza kidogo.
Kulembua macho kumekwisha, kumebaki kama faida.
Kulembua macho kumekwisha, imebaki kama faida tu. Bwana, kuelekea mwaka mpya ambao ni siku ya Bwana na ambayo itakuwa siku ya nne. Wewe kama una kipi cha kuongea?
Mimi mwaka mpya hivi, haki ya Mungu, sina mtu anayenisaidia, niko hivi nilivyo. Nifanyie kazi huko mtandaoni, mnitumie angalau niweze kubonana.
Wakutumia kama kitu gani?
Nitumie hela ninunue mboga, kama tanunua nyama ninunue na unga. Mchele ninao ndani tuliopokea baba, nakosa hela za mboga na unga, nisaidie.
Unakosa hela za mboga na unga.
Ehe, mchele ninao ndani.
Kwa hiyo sikutumii tu hela za mboga ule na mchele ambao uko nao ndani, kwa sababu siku ya Bwana ni watu wakulaji sana ugali.
Sasa wanitumie hela ninunue mboga na wali, na nipige na wali nile.
Na hizi fujo fujo ambazo zinazidi kuendelea, watoto wanaweka fujo kuelekea siku za Bwana, wewe unazionaje kwanza?
Mimi sijua watoto, sijui kama watanifanya aje, sijajua baba. Watoto wananitukana sana siku ya Bonane, ikiwa hivyo nitawaambia tena, mtakuja kuniuliza.
Utawaambia?
Nitawaambia nyie huko.
Leo uzu ukawaambia?
Na watoto wote kwanza hapa hawapo, nitasemaje? Watoto wote wananitukana hapa hawapo, hao wako hapa, hawakuwaje wananitukana. Yaani watoto wa jirani kwa ndo wapo. Mimi na mimi wataanza kunitukana. Ehe, ndo wapo. Sasa nasema jamani, nisaidie bonane, mniletee hela ninunue mboga, mchele ninao ndani, mimi sina mtoto, sina mimi, nakuwaga ni hivi tu. Na kwanza nashukuru sana kuja kunioji hapa, nashukuru sana.
Ulikuwa unategemea nani labda akununulie kabla ya watu wengine ambao wanaweza kujitolea? Ulikuwa unategemea kama nani ambaye ulikuwa ushaongea naye?
Aka sina mtu, haki ya Mungu na mtume. Sina mtu mwingine nakuwaga nategemea. Nitategemea nani? Niko peke yangu hivi, nitamwambia nani? Sina mtu wa kumwambia anisaidie. Ukimwambia mtu sina kitu, sina kitu, sasa nifanye aje? Kila mtu anakataa, sina kitu cha kufanya. Ndio ndiko hivyo, na ukiweka mkono wako mshavu hivi hivi, nakumbuka haki ya Mungu, nakumbuka hivyo na nitakula nini? Kwanza nashukuru sana kwa hivyo mmekuja kuniuliza, nashukuru sana unifanyie msaada.
Kuna mambo ya kilevi utumiaji?
Situmiaji kilevi, situmiaji kabisa, natumiaga kula tu, natumiaga kula kabisa, kilevi hapana.
Sasa mtu akijitokeza akisema kwamba bibi, mimi siku ya Bwana nitakutolea kreti moja ulewe.
Ah, kilevi siwezi.
Siwezi kabisa, siwezi kileti moja nilewe, hapana. Haki ya Mungu nakulaga vyangu ni na hivi nimekuja kunioji, nimenishukuru sana tena nimeshukuru. Nitanunua mboga yangu pige na mawali nile, kama itakuwa ni soda na soda mnipe ninywe. Eh.
Basi ubaimbie hata kidogo ili wakisikia baone ama kweli mzee inabidi tumtumie hela za bora kweli.
Niimbe kamimbo eh. Mimi hapa nimeshukuru, nishukuru kuja kunioji, nitakula nini kubonane tena hapa nimeshukuru.
Tena hapo umeshukuru. Wakikutumia utaimbaje?
Wakinitumia taimba hivi: hapa mimi sikuwa na mtaji, sikujua watanitumia, nimeshukuru kunitumia. Mungu wetu ausaidie, Mungu Baba amsaidie.
Christmas kwanza kwako ilipitaje?
Eh?
Christmas ilipitaje kwako Noeli?
Kunoeli, sikupita kitu, nilikuwa hapa kwangu, sikupata hata kitu kimoja.
Wewe mtazamaji wetu wa Sadi TV, kama unavyoona anazidi kupiga stori na bibi yangu, anachokazia anasema kwamba mtumie hela ili aweze kula kubona, nimemtumia hata hela za kununua mboga, kwa sababu wali mchele ambao uko nayo ndani ambao alipokea walimpa na UN, lakini yeyote yule ambaye ana moyo wa kuguswa aweze kumsaidia kwa ajili bona aweze kukula. Labda nataka tu uambie hao watoto ambao wanazidi kuweka fujo, kwa sababu naona kama kuna watu wengine wanaweza kuongea sana kuhusiana na hizi fujo za watoto. Watoto wanasumbua sana, unaweza kuambia kitu gani? Japokuwa wako hapa, lakini watakuona huko mtandaoni.
Sasa hao watoto wengi, watoto wananitukana sana, tena wananisumbua sana, na wabibi wenye kuolewa na waume zao na watoto wote wasichana wa vijana wananisumbua sana mtandaoni. Mnifanyie kazi, mfanye kazi yao watoto wanaonifanya hivi. Mimi hapa sina mtoto, sina mume, niko hivi nilipo peke yangu. Haki ya Mungu na mtu mnifanyie kazi mtandaoni, hao wote watoto wanaonitukana mfanye kazi.
Na hivi unaona sababisha wao kukutukana na kwa gani?
Mimi nikiwa hapa kwangu hata niko hivi wanaona mimi tena ndo nakuwa sombe, mimi Yanga na Simba, mimi mfupi kuliko kuja warefu hakuna wafupi, kuliko kuja wafupi hakuna warefu. Ndio wanitukanaga mimi tena ndo nakuwa mkaa, wakinikuta mkaa huwa napita. Yaani hivi nashangaa sana mtandaoni, nashangaa kabisa.
Na hapa nyumbani unakaa wewe mwenyewe?
Niko peke yangu hapa, sina mume, sina mtoto, niko mwenyewe hivi nilivyo hapa, niko mimi mwenyewe hivi nilivyo hapo, sina mwingine.
Sawa sawa, nimependa sana na najua yote yule ambaye atasikia interview hii ataguswa na ataweza kutumia chochote kitu. Naamini utakipata hapa hapa, chochote ambacho kitatokea tena mimi nitakuja hapa kama nilivyokuja hivi. Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Entertainment Reporter Blue Boy Action, nilikuwa na ripoti, nilikuwa na bibi yangu hapa. Tumeongea tu vitu vingi kuhusiana na Bona. Alichokazia yeye anasema kwamba yeyote yule moyo wa kuguswa aweze kumsaidia ili siku ya Bona naye aweze kula kama atakavyokula wenzake. Amesema hana mtoto, hana mume, yule yeyote wa kuweza kumsaidia. Subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata update zetu at point at boy. This is Sadi TV Entertainment, on camera Director Chucks.